Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Mpendwa mtazamaji wa Chomoza, shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe. Habari za asubuhi, natumaini umeamka salama, hata kama haujaamka vizuri, ukijisikia vibaya, lakini najua kabisa kupitia kipindi hiki Mungu ataenda kukugusa hapo ulipo, utakuwa mzima tena katika jina la Yesu. Upo nami Apostle Fausta Kapaya, mtumishi wa Mungu. Nikukaribishe sana ndani ya Command Your Day It Is Well. Command Your Day It Is Well, kwamba tunatakiwa tuicommand siku yetu ili ikawe salama. Uko nami mtumishi Apostle Fausta Kapaya. Karibu sana. Ngoja nikwambie kitu, as long as umeamka bado una kusudi kwenye hii dunia. Asikudanganye mtu. Hujaamka kwa makosa, hujaamka kwa bahati mbaya. Umeamka kwa sababu bado Mungu anajua una nafasi hapa duniani, kuna kitu lazima ukifanye, kuna alama lazima uiache, ndio maana umeamka. Kuamka ukiwa bado mgonjwa haimaanishi kwamba bado hauna nafasi, bado una nafasi tena. Ndio maana hiki kipindi cha Command Your Day It Is Well, maanake uwe salama siku kwa kutumia neno la Mungu. Leo tutaenda kujifunza katika kile kitabu cha Isaya 62. Isaya 62, ile sura ya 62. Tutaanza ule mstari wa kwanza. Biblia inasema kwamba kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza. Mungu anasema kwa ajili yako hatotulia, kwa ajili yako hatosimama, hatonyamaza mpaka haki yako itakapotokea. Ni haki ipi ambayo Mungu anaizungumzia? Haki ya wewe kuwa na uchumi mzuri, haki ya wewe kuwa na afya njema, haki ya wewe kuwa na furaha katika hiyo ndoa yako, haki ya wewe kuwa na ujana ulio mzuri, ujana ambao sio mzigo kwa watu. Hiyo haki ndo Mungu anaizungumzia. Anasema hatonyamaza, hatotulia kwa ajili yako. Biblia inaendelea inasema ya kwamba na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako, nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Mungu anasema ya kwamba haki yako lazima ionekane. Yamkini uko kwenye mateso, yamkini unapitia mambo magumu, unadhani kwamba Mungu amesahau. Mungu hasahau. Ndio maana Biblia inasema kwamba kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, wala sitotulia. Maanake hatulii usiku na mchana, hatulii mwana wa Mungu kwa ajili yako mpaka atakapoifanikisha haki yako ionekane kwa mataifa. Haki yako ni ipi? Kwa habari ya kusudi aliyokuitia duniani, mpaka lionekane ndipo atakapotulia. Lakini hili jambo linaonekanaje? Hebu twende katika ile sura ya 62 ule mstari wa 6. Biblia inasema ya kwamba nimeweka walinzi juu ya kuta zako, Yerusalemu. Yerusalemu ni mimi na wewe sasa hivi. Anasema hawatonyamaza mchana wala usiku. Kumbe basi sisi katika kuta zetu kuna walinzi ambao Mungu mwenyewe amewaweka. Mungu anasema kwamba hawatonyamaza usiku wala mchana. Biblia inaendelea inasema kwamba ninyi wenye kumkumbusha Bwana. Kumbe inatakiwa kumkumbusha. Leo asubuhi yako unatakiwa tu kumkumbusha Bwana kwa habari ya haki ambayo Mungu amesema kwamba hatonyamaza kwa habari ya haki yako. Ni wewe kumkumbusha. Mungu ametupa walinzi katika kuta zetu. Maana yake tukiangalia kushoto kulia, ingawa hatuwaoni katika ile damu na nyama, lakini katika ulimwengu wa roho walinzi wapo, wametuzunguka. Wametuzunguka, wala hawalali usiku wala mchana. Biblia inasema ya kwamba sisi wenye kumkumbusha Bwana inapaswa kumkumbusha, iwe asubuhi iwe mchana, kwa kuomba na kusali, kwa kuomba na kusali, iwe kufunga. Walinzi wako katikati yetu. Wanasema, Biblia inasema kwamba enyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe kimya. Kumbe Mungu anasema ya kwamba tusiwe kimya, lazima Tuione hii haki, lakini haki inatafutwa, mwana wa Mungu. Ndio maana unatakiwa uvae ule moyo wa ushujaa ili haki yako itendeke. Biblia inasema kwamba kwa ajili yetu Mungu anasema hajanyamaza. Kwa nini Mungu ananyamaza? Biblia tena inaendelea inasema kwamba sisi wenye kumkumbusha, kumbe tunatakiwa kumkumbusha. Mtu akisema kwa habari ya kukumbushwa, maana yake huwa anasahau. Mungu akisema umkumbushe, maana yake anamaanisha lazima umkumbushe. Yamkini uko kwenye mateso kwa muda mrefu, yamkini uko kwenye hilo janga kwa muda mrefu, kwa sababu umeacha kumkumbusha Bwana. Mungu anasema ameweka walinzi kwenye kuta zetu, maanake tumezungukwa na walinzi kwenye kuta zetu, sisi wenye kumkumbusha Bwana. Maana yake hata kama mwaka jana haikutimia, bado tuna haki ya kumkumbusha Bwana. Hata kama jana bado haikutimia, bado tuna haki ya kumkumbusha Bwana, maana tuna walinzi wanaotuzunguka, hawalali usiku na mchana. Sisi wenye kumkumbusha Bwana watahakikisha kuta zetu zimekuwa imara. Biblia inaendelea inasema ya kwamba ule mstari wa 7, tuko ile ile Isaya 62, ule mstari wa 7, Biblia inasema kwamba wala msimwache akae kimya. Maana yake kumbe hawa walinzi Mungu anamaanisha tusiwaache wakae kimya. Maana yake tuwasumbue, iwe ni asubuhi, kila sekunde tamka neno, wasumbue walinzi. Biblia inaendelea inasema kwamba mpaka atakapoufanya imara Yerusalemu na kuufanya kuwa sifa ya dunia. Ho, wewe mwenye kukaa kimya, naongea na wewe, usinyamaze. Biblia inasema ya kwamba mpaka wahakikishe wameifanya imara Israeli yako. Maanake mpaka uhakikishe wamefanya imara huo uchumi wako, mpaka uhakikishe wamefanya imara hiyo ndoa yako, mpaka uhakikishe wamefanya imara juu ya watoto wako, kila eneo la maisha yako. Katika hiyo misukosuko unayopitia, Mungu anasema usinyamaze kimya, omba. Ndio maana tukisoma katika Wafilipi ile sura ya 4 mstari wa 6, Biblia inasema kwamba msijisumbue kwa jambo lolote. Tusijisumbue kwa jambo lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba. Maana yake kumbe sisi hatutakiwi kujisumbua. Tunapoingia kwenye changamoto, Mungu anasema tusijisumbue. Tunapotaka kitu fulani, Mungu anasema tusijisumbue, bali katika kila jambo, kila neno kwa kusali na kuomba. Ndio maana Biblia hapa inasema katika hiyo hiyo Isaya 62 kwamba Mungu ameweka malaika kwenye kuta zetu. Kaweka malaika kwenye kuta zetu wakituzunguka. Maanake sisi wenye kumkumbusha Bwana, sisi wenye kuomba, sisi wenye kuomboleza, wenye kumkumbusha Bwana usiku na mchana, lazima tuone matokeo. Kumbe basi hatutakiwi kutumia akili zetu. Tukiona kuna changamoto sehemu fulani, hatutakiwi sana kutumia akili zetu. Ndio maana mwisho wa siku watu wanatumia akili sana, wanaingia kwenye stress. Unapotumia akili sana na kitu hicho hujafanikiwa, siku zote lazima uingie kwenye stress, mwana wa Mungu. Unaingia kwenye stress kwa sababu unatumia akili yako. Mungu amekuwekea walinzi kwenye kuta yako ili wewe uwe unamkumbusha. Na ukiangalia katika Wafilipi 4, Biblia inasema tusijisumbue kwa jambo lolote. Kumbe hatutakiwi kujisumbua, maanake tusitumie akili zetu kwa jambo lolote. Tumshirikishe Mungu kwenye maombi kwa kusali na kuomba, na haja zetu zijulikane mbele yake. Kumbe haja zetu zinatakiwa zijulikane mbele yake. Wewe haja zako unazipeleka wapi? Yamkini haja zako unazipeleka kwa wazazi wako, yamkini haja zako unazipeleka tu kwa mume mke wako, yamkini haja zako unazipeleka tu kwa bosi wako, yamkini haja zako unazipeleka kwa majirani. Ndio maana mwisho wa siku wanajua matatizo yako, badala ya kukusaidia wanaanza kuwa kukuletea aibu, wanaanza kukusengenya, wanaanza kukusema vibaya, wanaanza kukunyoshea mikono. Ona kila siku huyu ana njaa tu, ona kila siku huyu anakuja kutuomba, ona kila siku huyu ana matatizo tu ndani ya ndoa yake. Ni kwa sababu wewe hujajua kusimama kwenye nafasi yako. Mungu anasema usijisumbue, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba. Kumbe jambo moja la kwanza tunapoingia katika matatizo, jambo moja ni kumwomba Mungu. Usitumie akili zako. Ndio maana wengi wameingia kutumia akili zao, wameingia kutumia ujuzi wao, kutumia nguvu zao, wameingia katika stress.
Kwa sababu binadamu siku zote nature yetu tunapenda kile ambacho tunakitamani tukipate. Tusipokipata mwisho wa siku tunaingia kwenye stress. Na stress siku zote zinatuingiza katika kufanya mabaya. Kwa sababu ya stress mwingine unakuta ndo anavuta bangi. Kwa sababu ya stress mwingine inampelekea kunywa pombe, kukesha baa. Kwa sababu ya stress mwingine inampelekea kumpa hasira, kuanza kupiga hata mke wake, au kuanza kutukana watoto wake, au kuanza kufanya vitu vya ajabu kwa sababu ya stress. Lakini kumbe asingejisumbua mwenyewe kwa kutumia akili yake, asingejisumbua mwenyewe kwa kutumia nguvu zake. Akasema nalikumbuka neno la Bwana katika Wafilipi 4 ule mstari wa 6 kwamba nisijisumbue kwa jambo lolote. Yamkini kweli nimetumia maarifa yangu, lakini hapa ndo kikomo. Mungu anasema nisijisumbue ili nisije nikaingia kwenye ile janga la stress kama watu wengine. Usijisumbue kwa jambo lolote, bali katika kila jambo kwa kusali na kuomba na haja zetu zijulikane mbele ya Mungu. Kwa hiyo mwana wa Mungu, asubuhi ya leo usijisumbue kwa jambo lolote. Mungu ameweka walinzi kwenye kuta yako. Wewe ni kutamka tu, wewe ni kumkumbusha tu kwa habari ya ndoa yako, wewe ni kumkumbusha tu kwa habari ya elimu yako, wewe ni kumkumbusha tu kwa habari ya ile ahadi ambayo ulipewa labda na bosi wako, kwa habari ya ile cheo ambacho unakihitaji mwaka huu, wewe ni kumkumbusha tu kwa habari ya lile kusudi ambalo Mungu amekuwekea, wewe ni kumkumbusha tu kwa habari ya kila jambo, wewe ni kumkumbusha tu ili akalifanye kuwa imara. Na kuombea kwa Mungu akusaidie katika jina la Yesu, akutolee hayo maumivu, akutolee huo huzuni, akatoe katika jina la Yesu hayo mateso unayoyapitia katika jina la Yesu, bali akuimarishe tena ukawe sifa ya dunia na jina lako likatamkwe katika kinywa chake. Maana kinywa chake kikitamka jina lake, maana yake ni juu ya ushindi, wala sio kushindwa katika jina la Yesu. Mungu akakusaidie siku hii ya leo, ikawe ni siku ya manukato kwako, ikawe ni siku ya kicheko, ikawe ni siku ya furaha kwako katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Kwa maombi au ushauri unaweza ukapiga simu kwa namba 0714097056, 0714097056. Kwa namba nyingine 0753 63 70 56. Nitarudia 0753 63 70 56. Wewe ambaye umeguswa unaweza ukatoa sadaka yako kwa kupitia namba 0753 63 70 56, 0753 63 70 56. Jina litatoka Fausta Kapaya, wako mtumishi Apostle Fausta Kapaya. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.